Mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive, karibu sana katika kipindi. Tungali bado tunaendeleza harakati zile zile za kuhakikisha kwamba tunaielimisha jamii yetu ili tuweze kuwa na jamii salama pamoja na familia salama. Tungali bado katika mkoa wa Shinyanga ambapo wiki iliyopita uliweza kujionea kampeni kubwa na kabambe ambayo tuliifanya katika kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia sambamba na kuadhimisha siku ya haki za binadamu duniani, tukiwa na ujumbe mkubwa kabisa wa kutokomeza ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni, ambapo mkoa wa Shinyanga ndio unaoongoza kitakwimu kabisa kwa 59% katika ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Mtazamaji, leo tunaendelea na tutakuletea sasa kisa mkasa cha watoto wa kike ambao wamekutwa na majanga haya. Leo tutakuletea kwa kirefu kabisa kabisa. Kwa hiyo jiandae, kaa tayari kusikiliza na kufuatilia mkasa huu uliomkuta binti huyu ambaye yeye kwa kweli amepitia hali ngumu na ya kusikitisha kwelikweli.
WanawakeLive.
Na sasa tunaanza rasmi kusikia kisa mkasa, lakini ni kutaarifu tu huyu ni mmojawapo tu kati ya wale wengi ambao umewaona katika shule hii na katika maandamano yale ambayo tuliyafanya wiki iliyopita katika kipindi hiki, lakini vile vile ni miongoni mwa wasichana wengi ambao bado wako katika vifungo hivi na changamoto hizi. Kwa hiyo nikukaribishe tu sasa uweze kumsikia huyu mmojawapo ambaye leo tunakupa kisa chake kwa undani kinagaubaga, usikie ni yapi yaliyomkuta, ili tunaposema kwamba ndoa za utotoni na mimba za utotoni hazikubaliki uweze kuelewa na uweze kusikia maumivu yake. Karibu sana. Kwanza kabisa mimi ningependa moja kwa moja uweze kutuambia historia yako kule nyumbani. Hebu anzia hapo. Mmezaliwa wangapi? Vipi hali ya shule ilikuwaje?
Sisi nyumbani tumezaliwa watoto wanne, mtoto wa kike wawili na wa kiume wawili. Kwa sasa nilikuwa naishi kwa mama yangu na baba yangu wa kambo. Nilikaa na mama yangu, nilitoka nyumbani, nilitoka kijijini kwa bibi yangu kuja kumsaidia mama, aliugua. Mama akawa amemwambia bibi anichukue nije nikae naye. Nimekuja huku Shinyanga mwaka 2011 kutokea kijijini Tinde kwa bibi yangu. Nikaja kukaa kwa mama. Mwaka 2012 mama aliugua sana, hali ikawa ni mbaya. Nyumbani wakamwijia kwamba akatibiwe. Mama akawa ameijiwa, akaniachia watoto wa mama mkubwa wawili. Akawaambia nitakuwa nalala nao usiku. Mama akawa ameondoka, nikabakia mimi nikiwa nasoma darasa la 4. Usiku ulivyofika baba akaja. Wakaja sasa wale watoto wa mama mkubwa kuja kulala. Baba akawaambia mnatafuta nini hapa? Akamwambia mama mdogo amesema tuje tulale. Akawa amewaambia hivi, baba, kwani yeye hawezi kulala peke yake? Wale watoto wakawa wameondoka wamerudi nyumbani. Usiku mimi sasa nikawa nimelala usiku. Nimelala hivyo, baba akawa ameniambia hivi, kikufanyia kitu chochote kile usimwambie jirani au mtu yoyote, ukienda kumwambia hata mama yako na kuchoma kisu. Mimi nikawa nimenyamaza, nimeendelea kulala. Usiku kabisa mida ya saa 8 baba akawa amekuja chumbani kwangu, akawa ameniambia, akawa ameniamsha nikiwa nimepitiwa usingizi. Akaniamsha baba, akaniambia ukipiga kelele na kuchoma kisu, na alikuja na kisu huo usiku kitandani kwangu. Baba akawa amenibaka na nilikuwa sijawahi kufanyiwa kitendo kama hicho. Sasa nikawa nimeumia sana na nikawa yani sijielewi kama kweli mimi nitakuwa ni mtu. Kesho yake baba akaondoka akaenda kazini, hakuniachia kitu chochote kile. Mimi nikawa tu nimekaa ndani nalia tu. Jioni alivyorudi akawa amekuja tu kunichungulia akaondoka. Kesho yake tena akawa ameondoka tu kwenda kazini, nilishinda njaa tena. Kesho yake asubuhi tulikuwa tunaenda kufanya mtihani wa taifa. Nikawa nimeamka asubuhi nikaenda kuoga. Nimemaliza kuoga, nikakuta pale mezani nikaweka chai na vitumbua vitatu.
Nikawa nimekunywa nikaenda shule. Nimefika shule, mwalimu kaniuliza, mbona ulikuwa hauji shule? Kamwambia mwalimu, nilikuwa naumwa tumbo kwa sababu niliogopa kuongea. Mwalimu akawa amenyamaza, akaniambia ingia darasani ukafanye mtihani. Tulifanya mtihani siku mbili. Siku ya tatu nikawa nimeondoka kwenda kumuona mama. Nimeenda kwa mama, mama nikamkuta yani hali yake ni mbaya na hakunitambua mimi. Nikawa nimekaa kule kama wiki mbili. Wiki ya tatu nikawa nimerudi kuja kuendelea na masomo. Nirudi na wadogo zangu wawili wa kiume. Nikawa nimekuja kukaa huku tena kwa babangu wa kambo. Nilivyokuja bibi akaja kutoka Bunambiu kuja kukaa na sisi. Tulikaa na bibi mpaka mama alivyorudi 2013 mwezi wa pili, mama akarudi kutoka kwa waganga wa kienyeji. Tumekaa na mama, bibi akaondoka. Sasa baba akawa anakuja usiku, mimi nikawa nimelala na wadogo zangu, mama naye kapitiwa usingizi, anakuja usiku chumbani kwangu, ananiambia ukipiga kelele na kuchoma kisu. Ananifanyia tena vitendo vibaya, kwa sababu mimi nikawa naogopa kuongea, nikawa nikitaka kumwambia mama naogopa. Sasa siku moja akawa amekuja tena usiku. Sasa na mimi roho sasa ikawa yani imekataa tu. Nikawa nimepiga kelele, mama akaniuliza nini? Akasema mama, naona mtu anakuja chumbani kwetu. Mdogo wangu mmoja akainuka akasema, dada, unasema li mtu huku ni baba huyu hapa chumbani kwetu. Mama akawa ameinuka kaja kumuuliza, unatafuta nini chumbani kwa mwanangu? Akamwambia si kuna watu huku walikuwa wanaongea ongea, nimekuja kuchungulia. Mama akamwambia kwani chumbani kwetu hamna dirisha? Baba akawa amemwambia utanipangia pa kuchungulia, kwani hii ni nyumba yako? Mama akawa amenyamaza, karudi kwenda kulala. Baba naye akawa ameenda chumbani kulala. Mimi nikawa nimelala tena na wadogo zangu. Asubuhi baba akaenda kazini, mama akaniuliza baba yako alikuwa huko chumbani? Mimi nikawa nimeogopa kuongea, nikamwambia mama hata mimi sikumuona, nilivyoshtuka ndio nikawa nimepiga kelele. Mama akaniacha. Kesho yake tena baba akaja usiku chumbani, nikiwa nimepitiwa usingizi, akafika akaniamsha, akaniambia ukipiga kelele na kuchoma kisu. Nikawa nimenyamaza, kumbe mdogo wangu kasikia maneno anayoyaongea. Akawa ameingia tu kitandani kwangu kalala pale. Baadaye mama kafika, akawa amekuja chumbani kwangu kunigongea, akaniambia naomba uinuke. Nilivyoinuka akaniambia washa taa. Nikawasha taa. Akaniambia njoo chukue dawa huku mezani. Nikawa nimeenda kweli chumbani mezani kuchukua dawa. Nikamwambia mama, mbona dawa siioni? Kaniuliza kwani babako hapo sebuleni hayupo? Nikamwambia mama hata hayupo. Nikamwambia hebu nenda kamlike jikoni. Kaenda kumlika jikoni, baba sikumuona. Nikamwambia mama hayupo. Akaniambia hebu njoo huku chumbani kwetu, chumbani kwenu. Nikaenda chumbani kwetu, baba akawa amesimama pale dirishani. Mama akamuuliza unatafuta nini tena huku chumbani kwa mwanangu? Baba akawa mkali tu, akawa anampiga mama, anampiga. Baadaye mimi nikawa nimemwambia hivi unavyomwangalia mamangu hali yake alivyo hivi, unakaa unampiga, si afadhali hata tukatuambia tuondoke kwenye nyumba yako? Akawa ameacha kumpiga mama, akawa ananipiga mimi. Baadaye akawa ameacha kutupiga, akaenda kulala. Kalala kule, mimi nikawa tu nimekaa na mama pale tunalia. Tumelia, kesho yake asubuhi hakuacha hela ya matumizi, akawa ameenda kazini. Mama akawa ameniambia nenda kakope tu kwa majirani. Kaenda kukopa kwa majirani, amewapikia watoto pale tukala. Baadaye bibi akawa amekuja, mama akawa amemwambia yaani mimi mtoto wako huyu kanichosha, kila siku anakaa ananipiga ananipiga. Sasa bibi akawa amemtukana pale, kamtukana, akawa amemwambia mama, sitarudia, nisamee. Bibi alivyoondoka tena, Baba tena akawa anaendelea kuniatia kuja chumbani. Akija mdogo wangu anasema, baba unatafuta nini huku?
WanawakeLive.
Mtazamaji wa WanawakeLive, hali halisi ndio kama ambavyo umesikia, lakini kisa bado kinaendelea. Hebu mimi nikuachie tu uendelee kumsikia jinsi ambavyo amekutana na magumu na changamoto kubwa.
Mwezi wa sita tukawa tumefunga shule, kaenda mama akasema tuende kusalimia kijijini kwa bibi. Tukawa tumeenda kusalimia. Tumeenda kule mimi, mama na wadogo zangu. Tumeenda kukaa kule. Tumekaa kama mwezi mmoja. Baadaye baba akawa amekuja kutuijia kwamba mimi na wadogo zangu turudi tuendelee na shule. Mimi nikawa nimekataa kurudi. Anatung'ang'aniza turudini. Baadaye mama akasema subiria tuje twende wote. Baba akawa amekataa. Mama akasema sasa unavyong'ang'aniza hivi mtoto wa kike peke yake akakae una maana gani? Mama sasa akawa ameshtuka kwamba mbona ananing'ang'aniza tu mimi kwenda. Baadaye mama akawa amenipa tu hela kwamba ukifika usikae pale nyumbani, uwaache watoto na baba yao, uende nyumbani Tinde. Kweli tukawa tumeenda, tukafika mimi nikapika chai tukanywa, baba akawa amelala chumbani. Mimi nikawa nimeondoka, nimeenda kupanda gari nikaenda Tinde. Nimekaa kule Tinde wiki moja, ile wiki ya pili baba akaja kunijia. Amekuja, mimi nikawa nimekataa kurudi, ananing'ang'aniza mpaka wa pale nyumbani wakawa wanawaambia mnamkatazia nenda kushtaki polisi. Sasa pale nyumbani wakawa wameogopa kwamba polisi, kawa amenichukua, nikarudi nyumbani. Nikakaa tena, nikawa nimeondoka tena, nikaenda tena kwa bibi Busanda. Nimeenda kukaa kule, baadaye na penyewe akawa amenijia. Kanijia kaenda pale nyumbani kawatishia tena mapolisi, akawa ameniacha. Tumerudi pale nyumbani, kesho yake wajomba zangu wakawa wamenijia. Wamekuja pale sasa kunijia, akawa anawaambia twendeni kwanza polisi mkawaambie kwamba mmemwijia. Sasa ilivyofika usiku akasema tutakuja kesho. Kesho yake sasa mama akawa amerudi. Tumekuja tukakaa pale na mama, mimi nikawa naendelea tu na shule. Imefika mwezi wa 8, mjomba akawa amekuja kutoka Kishapu shuleni kuja kusoma tuition. Tumekaa na mjomba pale. Baadaye baba akawa anamwambia mjomba kwamba ananitongoza, anamsingizia tu maneno mengi pale mjomba. Mjomba naye anamwangalia tu. Baadaye akawa nikienda mimi kuchota maji ananifuata. Anasema mbona ulikuwa umesimama na wavulana hapa? Mimi namwambia nimesimama na wavulana saa ngapi? Nikitaka kuchuma mboga anakataa, naenda kuchuma mwenyewe. Sasa mama akawa anasema hivi huyu mzee huyu ana akili kweli? Mjomba sasa akawa ameugua, akawa amemwambia mama kwamba dada, naomba tu niende wapi? Nyumbani kwanza nikanywe dawa. Akawa ameenda kweli mjomba nyumbani kunywa dawa. Meenda mimi nikawa nakaa tu pale nyumbani na mama. Mama naye siku zingine labda anaenda kanisani, nabakia mimi na baba pale nyumbani. Sasa nikibakia na baba, baba ananiita kule chumbani, ananiambia ukipiga kelele na kuchoma kisu, ukija kumwambia mama yako na kuchoma kisu. Akawa ananionyeshea kisu kipya. Mimi nikawa naacha kupiga kelele pale, ananifanyia vitendo vibaya. Alivyorudi mjomba, sasa mama akawa anashtuka shtuka tu. Mara tu baba anamwambia naondoka nenda kazini, naondoka hata saa 10. Sasa mama akawa anasema hii hali sio nzuri. Ilivyofika Jumapili nikawa nimepewa Biblia na mjomba. Mjomba alikuwa na Biblia mbili, akanipa mimi ya Kiswahili, yeye akabakiza na Biblia ya English. Akawa ameililia mdogo wangu, nikawa nimempa, tukaenda naye kanisani, mimi nikawa nimetangulia. Nimefika kanisani, akaniambia dada, shika hii hapa Biblia, mimi niende Sunday school.
Nikawa nimechukua Biblia nikaingia kanisani, naye akaenda Sunday school, kaenda kukaa kule, na mimi nimekaa mle kanisani. Baadaye baba akaja akafika akakaa, akaniuliza hii Biblia nani kakupa? Nikamwambia Biblia nimepewa na mjomba. Akasema mnapeana Biblia uchochoroni uchochoroni. Akawa ameninyang'anya Biblia akasema anaenda kuichoma. Imefika saa 9 tukawa tumerudi nyumbani. Tumefika pale tukamkuta mama tayari ameshafika, sababu huwa anapelekwa na pikipiki ya mchungaji. Tumefika pale tukawa tumekaa. Baadaye baba akafika, mama akamwambia tunaomba hela tukanunue mboga. Baba akawa amemwambia subirieni kwanza, nina maneno kidogo ya kuongea. Mama akamuuliza hivi hayo maneno ni ya kimungu au ya kishetani? Mjomba akawa amemwambia dada, acha aongee, mbona unakuwa na haraka sana? Mama akasema haya, ongea. Baba akawa ameniambia hii Biblia umeitoa wapi? Kwa nimemwambia si hii Biblia nilipewa na mjomba. Mama akadakia akasema unasemaje, hebu rudia. Akauliza tena hii Biblia umepewa na nani? Mama akasema na wakati anapewa hapa mlangoni ulikuwa wapi? Si maneno kama hayo hatuyahitaji. Baba akawa ameendelea tu hivyo. Baadaye mimi nikamwambiaje mama, kwanza mama, na ile Biblia nyingine iliyopoteaga. Baba akasema kwamba nimeenda kuwapa mawala zangu, nimeiona chumbani. Mama akawa amesema ifate. Sasa ile kuinuka kuifata, baba akawa amekimbia. Mjomba naye sasa akawa ameenda kumshika, kamshika hivi, mjomba akaniambia nenda kaichukue. Mama akamwambia je, mwache yeye mwenyewe anayekimbia akaichukue. Baba akawa ameenda kuichukua Biblia uvunguni, kaichukua akafika pale sebuleni, anasemaje, Biblia unaificha afu unanisingizia mimi nimeficha. Kaichana chana pale Biblia. Mama akamwambia we mzee umelaaniwa, Biblia yani neno la Mungu nalichana chana hivi. Mjomba akawa amemwambia Biblia yangu nyingine naomba usiichane wala usiichome moto, na hiyo Biblia utairudisha kwa kupenda tu, hata sio kwamba kwa kukupiga au kufanyaje. Baba akawa amesema si unipige sasa, kwani naogopa kupigwa? Mama akamwambiaje, kwani hapa kakangu wakati anakuja alikuja kupigana au kusoma tuition? Akawa amenyamaza pale, tumekaa pale. Baadaye mama akamwambiaje mjomba, kaka, nataka nikwambie sasa alionipata, yaani mwanangu anaofanyiwa sio mazuri. Mjomba akamwambia ongea kweli dada, niasikia, hata ukipigwa kaumizwa hapa majirani nitakuja niwaeleze. Mama akaanza pale kumwambia, baba akakimbia akaenda kumpiga kichwani, mama akadondoka kazimia. Baba akawa anasema mapepo yake tu yamemdondosha, muombeeni. Mjomba akamwambia mi dadangu akifa hapa na wewe utakuwepo hapa hapa, hamna cha kukimbia. Sasa tukawa tunampepelea pale mama, tunampepelea. Baadaye mama akawa ameinuka. Kainuka mama akawa amemwambia kakangu, naomba nilinde nikuelezee, nikimaliza kukuelezea hata mwacha nipiga niue. Mjomba akawa amemwambia dadangu, wewe nielezee, huwezi kufa. Mama kweli akawa anamuelezea mjomba, anamuelezea. Alivyomaliza akawa ameniuliza la mimi. Anamuelezea yani aliyokuwa tu naona kwamba alikuwa anamkuta baba chumbani, akimkuta anasema kwamba nilikuwa nachungulia watu wanaongea. Sasa mjomba akawa ameniuliza mimi, eti mjomba anasema ni kweli? Asema ni kweli. Akaniambia hebu nielezee sasa. Nikawa nimemwambia ni tangia mwanzo mwaka 2011, yani ilivyoanza 2012, nikawa nimemuelezea alivyokuwa ananifanyia baba. Basi sasa hapo nikawa nikielezea, baba anainuka kuja kunipiga nisiongee, mjomba anamshika. Nilivyomaliza mdogo wangu akasemaje, kwanza baba nilikuwaga namsikia huku chumbani anamwambia dada, ukiongea kitu na kuchoma kisu. Sasa akawa ameinuka akaenda kumpiga pale mtoto, kampiga mtoto kataka, yani alimpiga kifuani, akaenda kumbamiza kwenye ukuta. Sasa mama akawa anasema unataka uniulie mwanangu, Si afadhali tu niue mimi. Mjomba akawa ameenda kumshika, akaacha kumpiga mtoto pale. Mjomba akawa amemshika akasema, huwezi mimi kukaa unawapiga watoto wadogo hivi na mimi nikiwepo na dadangu mpige na hawa watoto nawapiga. Sasa akawa amemtoa nje pale, kaanza kumpiga. Mama akamwambia, kakaangu, naomba tu muache, usimpige ili uendelee na shule, utaenda kufa jela kakaangu. Kweli mjomba akawa amesikia, akaacha pale kumpiga, kaingia ndani. Alivyoingia sasa, baba akakaa mle ndani, akawa amenyamaza. Mjomba akawa ametoka nje kujisomea. Baadaye mama akasemaje, mwanangu, twende nje tu tukakae. Tukawa tumetoka pale na mama, tukawa tu tunaimba tunaimba. Baadaye mjomba akapigiwa simu, akawa anaongea na simu. Baba akatoka akamwambiaje mama, na niombe msamaha kwa hayo uliyomwambia kakaako. Mama akawa anaendelea tu kuimba, akamwambia hivi, unisikii, niombe msamaha kwa hayo uliyomwambia kakaako ni ya uongo. Mama akamwambia nikuombe msamaha nikiwa nakwambiaje, hebu nitolee ujinga hapa. Sasa akawa ameanza tena kumpiga pale mama. Mimi nikamwambia hivi, mamangu ulivyompiga hivi hujatosheka, na sasa hivi tena unataka umpige, si afadhali sasa utufukuze tu kwenye nyumba yako tukakuondokea, tukajua moja tu tukaondoka, kwani sisi hatuna kwetu. Akawa ameanza tena na mimi kunipiga, kanipiga pale. Mjomba akawa amerudi, akawa amefika pale akamshika.
WanawakeLive.
Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Kama ulivyosikia, mambo ni mazito, ya kuhuzunisha, ya kusikitisha, lakini ndio hali halisi yenyewe, na ni rahisi tu kusikia, lakini ukijaribu kuvaa viatu vya binti huyu na wale wengine wote wengi ambao wanapitia mateso ya namna hii, kwa sababu kama nilivyosema, takwimu zinasema mkoa wa Shinyanga unaongoza kwa ndoa za utotoni na mimba za utotoni, na kwa bahati mbaya mimba hizi unakuta kama hizi sasa ambazo wanapewa na ndugu zao kabisa, wazazi wao, baba zao. Jamani, inasikitisha kweli, lakini twende, hatuna namna, twende tuendelee kusikia kisa hiki cha huyu binti.
Mjomba aliporudi, baba akawa amemuita, bwana shemeji, njoo hapa. Mjomba akamwambia mimi maneno siyataki. Mjomba akawa ameingia tu ndani, kaendelea kujisomea pale. Kawa tunaendelea tu kuimba pale na mama tunaimba. Baadaye kainuka tu kaanza kumpiga tena mama. Kamwambia hivi unavyokaa unampiga mamangu hivi unamaanisha nini? Si utupe nauli turudi kwetu. Kawa ameanza tena kunipiga na mimi pale. Mjomba akatoka akamshika. Watu sasa wakawa wamekuja pale kuna nili kumshika. Kweli mimi nikawa nimekimbia tu kwa majirani, nikaenda kukaa kwa majirani hapo. Dada akawa amerudi kauliza ameenda wapi? Mjomba akamwambia si ulikuwa unampiga, mtafute mpaka umpate. Sasa akawa anasema yupo tu hapa kwa majirani. Sasa majirani alikuwa haongeleshani nao. Anasema yupo tu hapa kwa majirani. Mjomba akamwambia mfate sasa, si yupo hapo mfate. Kawa sasa ameingia tu ndani, kachukua begi langu na begi la mama kaenda kuyaficha. Alivyotoka nje, majirani wakawa wamemuita mjomba, kamwambia tunaomba umlinde huyu msichana asije akampiga babake. Akianza kumpiga unanilii umtoe nje upige kelele, tutakuja tukusaidie. Kweli mimi nikawa nimetoka, amenitoa pale, nikawa nimeenda ndani nimekaa na mama. Baadaye baba akawa amerudi, akamuulizaje mjomba, huyu alikuwa wapi? Mjomba akasema alikuwa tu hapa kwa majirani. Kaniuliza ulikuwa umeenda kuongea nini hapo kwa majirani, umeenda kutoa siri za ndani? Mama akasema subiri tu tumfuate huyo jirani. Mama akawa amemwambia mdogo wangu kwamba Ema nakutuma uende kwa mama yake ukamwambie mama anakuita. Kawa ameenda kweli kumuita yule jirani. Jirani yule akaja, mama akamwambia, alivyofika akamwambia mama Ema, nimesikia unaniita. Mama akamwambia eti huyu mtoto amekuja kukwambia siri gani? Mama akasema mbona mimi sijaambiwa kitu chochote na huyu mtoto? Sasa akasema labda hizo siri sasa mniambie nizijue. Mjomba sasa akawa anamueleza pale, amemueleza yote kamaliza mjomba. Alivyomaliza yule jirani akawa ananiuliza na mimi. Sasa mimi nikawa nikimuelezea Baba anakuja ananitangiza nisiongee. Yule jirani akamwambia, sitaki nione mguu wako hapa, si ulikuwa unapiga kelele, wewe nenda tu kaendelee kupiga kelele huko. Akawa ameondoka, ameenda kukusanya vitanda, kakusanya mashuka. Alikuwa anataka sasa vitoe na vyenyewe sijui akaviweke wapi. Sasa pale nikawa nimemuelezea yule jirani, nikamaliza. Yule jirani katoka nje pale kapiga kelele, kapiga kelele, watu wakajaa. Na wengine sasa walikuwepo pale nje wakawa wamepiga kelele na wenyewe. Watu wakajaa sasa wakawa wamenitoa pale nje kwamba niwaelezee. Kawaelezea pale watu wengine wakawa wanasema kwamba tumpige tu tumuue hapa hapa. Wengine wakawa wamesema tupige simu polisi. Nimepiga simu polisi pale, polisi ikaja, ikawa imenichukua mimi, yule jirani, mjomba pamoja na yeye baba. Kaenda kituo cha polisi. Nimefika pale nikawaelezea maaskari, kamaliza wakawa wameniambia utakuja kesho. Kesho yake tena asubuhi nikawa nimeenda, wakaniambia nikapime kama nina magonjwa yoyote. Kaenda kupima government, sikukutwa na magonjwa yoyote. Nikawa nimeambiwa tu nina ujauzito. Tukawa tumerudisha majibu government, tukawa tumerudisha pale nanili polisi majibu. Sasa akawa ametuambia nendeni nyumbani, akaendelee na shule. Tukawa tumeambia nguo alienda kuzificha na hatujui alipozipeleka. Akawa ameenda kumuuliza, anasema nguo zipo ndani. Sasa maaskari wakamwambia majibu tutawaletea, tutambana sisi, ataongea nguo zilipo. Kweli kesho yake walipiga simu wakamwambia yule jirani kwamba nguo ameenda kuzificha kwa rafiki yake. Yule rafiki yake alikuwa ni balozi. Tukawa tumeenda pale kumuuliza, akasema mimi nililetewa tu nguo. Akawa amezitoa pale, akawa ameyatoa yale mabegi. Kawa nimekaa tu nyumbani, walimu wakawa wanakuja pale nyumbani, wakasema tumtafutie tu shule nyingine, maana pale wanafunzi watakuwa wanamzomea. Akawa amekubali. Baadaye mama akawa amesema naomba tu kaniitie yule diwani. Kaenda kumuita diwani, akawa ameenda kumuelezea yule diwani, kamuelezea akamaliza. Yule diwani akamwambia, mi mama, cha kukusaidia huyu mtoto nitampeleka kwenye shirika moja ataenda kusoma. Nikawa nimeletwa sasa hapa kuja kusoma hapa shirika la Agape. Na sasa nipo hapa nasoma, naendelea na mafunzo yangu ya elimu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa, nimefika salama na sasa nasoma.
Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi ni mjamzito. Muda gani?
Miezi 4.
Kwa hiyo baba alikuwa amekuingilia mara ngapi?
Alikuwa ananiingilia tu mara nyingi.
Yaani ni kama mke wako. Wewe ulikuwa unajisikiaje? Manake ni baba yako.
Kwa najisikia vibaya.
Baba yako kabisa. Na umezaa na mama? Watoto wangapi?
Wawili.
Pole sana.
Sana.
Kwa hiyo wewe na mama yako sasa hivi mtakuwa mmezaa na mwanaume mmoja. Wewe na mama yako mzazi. Ndio hivyo. Haya, mtazamaji, ni kisa ambacho kwa kweli kinagusa. Yaani kinagusa, yaani unaweza ukakaa hata masaa 10 ukisikiliza tu jinsi ambavyo binti anaelezea kwa uchungu, kwa kilio, kwa huzuni, kwa simanzi. Manake hapa alipo anasema na ujauzito wa miezi 4 na mimba ni ya baba yake. Baba yake wa kufikia ambaye amemuoa mama yake na tayari huyu baba amezaa watoto wawili na mama yake. Inaumiza sana.
WanawakeLive.
Mtazamaji, ni kwa ufupi tu kama ulivyoweza kusikia, mengi zaidi yanaendelea kukujia kupitia kipindi hiki cha WanawakeLive.
Hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia, lakini kikubwa ukijiuliza mchango wako wewe ni nini? Ni kitu gani unachoweza kufanya ili kuweza kuchangia kuleta taifa bora, kuwasaidia watoto wa kike waweze kupata elimu, wapate fursa ya kusoma, ili tuweze kuwa na taifa lenye nguvu, kwa sababu tukiwaelimisha wanawake tumeelimisha jamii yetu nzima kwa ujumla. Mtazamaji, ulisikia kisa cha kusikitisha jinsi binti huyu ambavyo ameweza kuingiliwa na kufanyiwa unyama tena na ndugu yake na baba yake, unyama ambao hauelezeki. Mtazamaji, inahuzunisha sana, inasikitisha sana.
Wewe ulikuwa unasoma darasa la ngapi mpaka sasa hivi?
Nimeanza kufanyiwa kitendo hicho nikiwa darasa la tatu. Sasa hivi kwa mwaka huu nilikuwa nasoma darasa la sita.
Kwa hiyo kuanzia darasa la tatu amekuwa akikufanyia mpaka hivi ulivyofika darasa la sita.
Ndiyo.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 12.
Kwa sasa hivi miaka 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukirudisha nyuma, ukiwa darasa la tatu ulikuwa na miaka mingapi? Miaka 3, miaka 9. Maana la tatu na la sita si miaka 3. Kwa hiyo miaka 12 toa 3 miaka 9. Ameanza kufanyia kitendo ukiwa darasa la tatu na miaka 9. Jamani. Kwa hiyo sasa huyo mtoto atamuita mjukuu, atamuita mtoto. Atakuwa ni mtoto wake, atakuwa ni mjukuu wake. Na hukuwahi kumwambia mtu yoyote, hata mwalimu? Mbona kipindi hicho ni kirefu sana, darasa la tatu mpaka la sita. Ni lini ulikuja kusema?
Nilikuja kuongea, kuna mama mmoja kwa sasa hivi ni marehemu, nilienda kumwelezea, alikuwa ni jirani yetu.
Nini kikufanya mpaka uende ukamwelezea?
Yaani yule mama tulikuwa tu tumezoeana naye, sasa ikabidi tu nimwelezee.
Kwa nini hukumwambia mama yako wewe mzazi?
Mimi niliogopa kumwambia mama.
Kwa nini? Kwa unaogopa nini?
Niliogopa baba aliniambia atanichoma kisu.
Kwa sasa hivi ungependa hatua gani ichukuliwe dhidi ya huyo baba yako?
Yaani kwa sasa hivi mimi ningependa tu yani angenyongwa, yaani nisiweze tu kumuona katika maisha yangu, angenyongwa tu nisimuone.
Kwa nini?
Kwa sababu alichonifanyia si kitu kizuri, ni kitu kibaya. Kunibaka na kunibebesha mimba si kitu kizuri, kwa maana sikutarajia kama maisha yangu yatakuwa hivyo, lakini yamekuja kunitokea.
Pole sana. Kwa sasa hivi mama yuko wapi?
Sasa hivi mama anakaa Kitangi.